Kazi ya bunge, nazungumzia kazi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu nitakuja kwetu. Kazi kubwa ya bunge ni kuisimamia serikali, na ndio sababu sisi tulianzisha bunge hili, kwa sababu tuliona kwamba hatuna wa kuwasemea wananchi. Kwa hiyo bunge hili la wananchi ni kiungo kati ya wananchi na chama na serikali kwa ajili ya kuwasemea, kwamba ni sauti yao. Kwa hiyo kwa kuwa tumeona Bunge la Jamhuri ya Muungano limeshindwa kabisa kuwasemea wananchi na hali ya maisha imezidi kuwa mbaya, kama ambavyo tumeona jinsi ambavyo fedha zetu zinazidi kuwa inflated na dola inazidi kupanda. Kwa maana hiyo inaakisi na inaathiri maisha ya Watanzania. Na mtakumbuka kwamba tulivyokuwa bungeni katika bunge la lililopita 2015 mpaka 20, tulizungumza kwa dhati kabisa na kwa undani kuitaka serikali ishughulike na uchumi wa gesi. Kama ambavyo amesema, tuna gesi ujazo wa fiti trilioni 57, lakini bado gesi haijatumika, na ingetumika kwa kweli leo tusingekuwa hapa. Lakini nichukue maneno aliyosema mwimbaji Bob Marley katika ule wimbo wake wa Rat Race. Anasema kwamba ni mpumbavu tu anayeishi katikati ya maji akawa na kiu. Lakini amesema kwa Kiingereza, lakini hiyo ndio tafsiri yake, sababu tunaongea Kiswahili. Sasa ukiangalia Tanzania, ukichukua ardhi ya Tanzania ni kubwa kuliko ardhi ya Kenya, kuliko ardhi ya Uganda, kuliko ardhi, yani ukizicombine ardhi ya Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda, bado tunabaki na score ya kilomita za mraba 67,000. Lakini bado Watanzania tunalialia njaa. Tulikuwa na mashamba makubwa ya ngano kule Basuto. Leo mashamba hayapo, tunaenda kuchukua ngano kutoka Ukraine, Ukraine nchi ambayo iko kwenye vita. Hili ni jambo la aibu. Ndio tunasema kwamba kwa kweli Tanzania tuko kwenye rasilimali lukuki, lakini tumeshindwa kutumia akili zetu vizuri, tumeshindwa ku stretch our minds, our brain ili kuweza kuwatetea wananchi. Kwa hiyo tuna kila sababu kama Bunge la Wananchi kuyaongea haya, kwa sababu kwa kweli tunaona bunge na serikali iliyoko madarakani imeshindwa kabisa kuwatetea wananchi. Wanachokijua wao ni kuangalia uchaguzi ujao, na ndio sababu tumeona haya yaliyotokea juzi. Kwa hiyo lazima sisi kama Bunge la Wananchi na chama kikuu cha upinzani kuhakikisha kwamba tunawatetea wananchi ili waweze kupata maisha rahisi. Kwa mfano, bwawa lile la Nyerere tuliambiwa mwaka 2021, Waziri Kalemani, waziri wakati wake waziri wa nishati, alisema umeme utawashwa Novemba 2021. Mpaka leo umeme ule haujawashwa, lakini tumeona picha zikipita kwamba lile bwawa tayari limeshaanza kuweka ufa. Kwa hiyo bado wananchi tunalia umeme leo miaka 62 ya uhuru, wakati tuna maji kibao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuliona tuyaongee haya kwa uchungu mkubwa, kwa sababu kwa kweli serikali imeshindwa kutumia mbinu na mikakati mbalimbali ya kuweza kuwaletea wananchi wao faraja ya maisha, nafuu ya maisha, lakini wameendelea kuwakamua wananchi kwa kutokuwapa umeme, lakini vile vile zile bidhaa zilizoko madukani zimekuwa ghali kiasi kwamba wananchi wanashindwa kuzimudu. Na hasa ikumbuke kwamba hata kwenye bajeti bidhaa za ujenzi zimepanda. Kwa mfano sementi ilipandishwa bei. Kwa hiyo unajiuliza, hivi hii serikali inataka tuendelee kuishi kwenye nyumba za tembe au wanataka wananchi waishi kwenye nyumba bora za matofali na wawe na maji bora, maji bora, maji safi na salama? Kwa hiyo ndugu zangu, tuliona tuyaongee hayo ili tuweze kuonyesha ni jinsi gani serikali imeshindwa, lakini tuonyeshe pia ni jinsi gani Chadema tuna mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi maisha nafuu, kwa sababu tunajua rasilimali tunazo za kutosha kabisa za kuweza kufanya maisha yawe nafuu zaidi hapa Tanzania. Nawashukuruni sana waandishi wa habari, Mungu awabariki sana.